Hadithi ya mwisho katika huu mlango ni hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala law anna ahadakum idha ata ahlahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana faqudiya bainahuma walad lam yadurruhu abada, muttafaqun alayh. Hadithi hii ambayo anaipokea Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Allah amuie radhi kwa yote aliyoyafanya, anapokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Bwana Mtume anasema lau anna ahadakum, lau ingekuwa mmoja wenu kati yenu nyinyi wanamume, idha ata ahlahu, pindi atakapokuwa anakutana kimwili na mkewe, qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana falaqudiya bainahuma walad lam yadurruhu ash-shaytanu abada faqudiya bainahuma walad lam yadurruhu ash-shaytanu abada. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuongoza katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Mwenyezi Mungu katika nyakati zote, hata ule muda ambao katika mazingira ya kawaida inaonekana ni vigumu kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo katika tendo la ndoa. Mtume anahimiza huo wakati ndio wakati muhimu sana kumtaja Mungu. Sisi tunaelewana eh? Waislamu, vita yetu na sheitani ni ngumu sana. Vita yetu na sheitani ni ngumu sana, na hakuna anayeweza kutoboa vita hii kama yuko mbali na Mungu. Huwezi kushinda, huwezi kushinda. Ushindi hamna njia. Mahala pekee ambapo tunaweza kupata point za kumshinda sheitani ni sisi kujibamiza, kujibabatiza na kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zote. Kinyume na hivyo, ubavu wa kushindana na sheitani sisi hatuna. Na haya Allah ndo anatuelekeza aliyetumba, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuumba sisi, anajua nguvu aliyotutengenezea nayo, na kamuumba sheitani, anajua na material aliyomuumba nayo sheitani, kisha akatuingiza katika uwanja wa mapambano. Uwanja huu hapo, bato iliyopo kati yetu na sheitani, Mungu anajua wewe utoboi mwanadamu, kwa nguvu zako huwezi kumshinda. Ili ushinde, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Sawa sawa, eh? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza njia nyingine, maandalizi ya awali, hatua muhimu za kufanya vita ile iwe nyepesi kwetu na kwa kizazi chetu. Anatupa maelekezo kwamba pitia hatua moja, mbili, tatu, hii vita itakuwa nyepesi kwako. Sawa sawa? Ni kama vile mkulima. Mkulima akikutana na bwana shamba, anachomsaidia bwana shamba ni kumrahisishia zoezi lile la kilimo. Bwana shamba atamwambia, sikiliza, Hii ardhi hii udongo wake una rutuba sana, una rutuba sana. Ukipanda hapa mazao yako na manyasi yatakayozaliwa hapa, nyasi zitaenda kwa kasi kuliko ni mazao, kwa sababu mazao ni mgeni kwenye hii ardhi na manyasi ni mwenyeji wa ardhi hii, na kawaida mwenyeji anakula zaidi kuliko ni mgeni. Kwa hiyo ukipanda hapa ili ufanikiwe, unatakiwa upunguze nguvu ya palizi. Cha kufanya, anza kupiga dawa ya kuua manyasi. Ukishamaliza kulivuruga tu ili shamba, kisha liache hilo shamba kwa muda wa siku 14, ile dawa iishe nguvu yake katika ardhi, lakini ifike ndani. Baada ya siku 14 panda mazao. Haya mazao yataanza kukua bila ya kubughudhiwa na manyasi mpaka akifika eneo fulani. Mmea ukifika hilo eneo, hata nyasi zikija hauwezi kuathiri. Sijui tumeelewana eh? Ukifuata hatua hizo utapata tabu kwenye kulima? Haupati tabu. Ile nguvu ya kwenda kwenye kupalilia itakuwa ni ndogo, na matokeo na faida ya kilimo chako kile kitakuwa ni kubwa sana, kwa sababu umepata ushauri wa mtaalamu ambaye amezingatia rutuba iliyopo katika ardhi na aina ya mmea unaotaka wewe kuupanda, akakushauri ukafuata ule ushauri aliokupa. Tumeelewana eh? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika huu ulimwengu sheitani, akatuumba na sisi na sheitani ni mwenyeji katika huu ulimwengu kabla yetu, si ndivyo? Mwenyezi Mungu alimwanza kumuumba sheitani, na sheitani alipoumbwa alikuwa akiishi pamoja na malaika. Kisha lile tangazo la kwamba anataka kuumbwa mwanadamu likaja baada ya kuwa sheitani ameshaumbwa. Wa idh qulna lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Aya zinaenda mpaka wa qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Kwa hiyo sheitani alikuwepo kabla ya mwanadamu kuumbwa. Sawa sawa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusaidia sisi wanadamu kwamba huyu kiumbe huyu ambaye mnashindana naye katika ardhi, kwanza yeye anawaona nyie hamumuoni. Sasa vita hiyo unashindaje? Unapigana na usiyekiona, unashindaje? Alafu pili, vita hiyo huyu unayeshindana naye ana uwezo wa kukimbilia katika mishipa yako ya damu akakushambulia kutokea ndani. Inna shaitana yajri min al-insan majra dam, shaitani anapita katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Kwa hiyo anaingia na kushambulia ndani. Unamshindaje kiumbe wa namna hiyo? Sasa Allah anatuelekeza kwamba ili mshinde mnatakiwa muwe na maandalizi. Fanyeni maandalizi, na maandalizi yenyewe yaanze pale mchakato wa kumleta mwanadamu katika ardhi. Jitihada ya baba na mama kuwa wanataka kuleta kiumbe hapa ulimwenguni, waanze kuweka kinga ya kumlinda kiumbe huyo asije akavamiwa na sheitani ambaye ni mpinzani wake. Sawa sawa, eh? Sasa namna ya kumdhibiti ni kumchukua hiki kiumbe kitakacholetwa kukikabidhi kwa Mungu. Ya Rabbi, sisi tupo katika mchakato wa kuleta mtoto hapa ulimwenguni, binadamu. Lakini hapa binadamu hapa duniani sisi tuna vita na kiumbe mmoja anaitwa sheitani, hatumwezi. Kwa hiyo tunakukabidhi kiumbe atakayezaliwa hapa awe mikononi kwako Mungu, Wewe ndio utaweza kumlinda mtoto huyu na huyu kiumbe sheitani. Sawa sawa? Allah pekee, Allah ndo anasema kwa njia hiyo mtaweza kumshinda sheitani. Na ndio maana ahlul ilm wanasema katika haki za mzazi kwa mtoto wake, katika haki za msingi za mzazi kwa mtoto ni pamoja na kumlinda na sheitani wakati anamuandaa mtoto huyo. Ni haki yake. Wewe ukimleta mtoto bila ya kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msemo wa kimpira mpira ule wanasema umetoa boko. Yaani wewe pass umemrudishia forward. Alafu forward wenyewe kama Aziz Ki. Yaani hapotezi. Unaelewa? Yaani kamwe usifikiri kabisa kwamba utakuwa na njia ya salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anatuelekeza sisi namna ya kuwalinda hawa watoto wetu. Kisha Mtume anatuambia hii ni haki ya mtoto. Kama unavyoona una wajibu wa kumlisha mtoto wako, kumpa elimu, sasa kuilinda afya yake kwa maana ya kumtibu. Pia una wajibu wa kulinda uhai na usalama wake katika huu ulimwengu kwa sheitani. Na hatua ya kwanza ni katika wakati wa tendo la ndoa kati ya baba na mama. Tumeelewana mashekhe? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa cha Mtume katika mlango wa dhikri kumtaja Allah, anasema katika eneo hili ni muhimu sana. Ndio maana akasema lau anna ahadakum, lau mmoja wenu kati yenu nyinyi wanadamu, idha ata ahlahu, itakapokuwa anaenda kukutana kimwili na mkewe, qala, akasema bismillah, bismillah. Kina Sheikh Salum hapa wanatuambia ile bau katika bismillah, ile b lilisti'ana, talabul aun. Ba ile b maana yake kwa kutaka msaada, ni herufi inaonyesha unataka msaada kupitia msaada wa jina la Mungu. Tumeelewana? Bismillah. Kwa hiyo wanasema ni lazima ile dua yenyewe uanze kusema bismillah kwa kupitia msaada wa jina la Mwenyezi Mungu. Sawa sawa? Na ahlul ilmu wanasema kufanya hivi peke yake kunaonyesha kwamba wewe hivi sasa tatlubul auna, unataka msaada, walhifdhi wasitr, na hifadhi, ulinzi na stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiumbe kitakachokuja, kwamba Allah wewe ndio mwenye nguvu, ndio uliyemuumba sheitani, mimi ni dhaifu, sina uwezo wa kukilinda kitoto hiki na vitimbi vya hili jamaa, isipokuwa nahitaji msaada wako. Umeelewana? Kwa hiyo wanasema lazima useme bismillah na uishie hapo hapo. Sawa? Katika sunna uishie hapo hapo, usiseme mimi ngoja tu nimalize yote bismillahir rahmanir rahim. Hapana. Ahlul ilm wanasema iktafi bimaktafa bihi nabii, yani ishia hapo alipoishia Mtume. Kwa hili eneo sema bismillah. Sawa? Ukisema hivi unamlinda ule mtoto. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, sheitani akatangaza mapambano kwa mwanadamu. Ha? Kwa sababu mwanadamu alikuwa ndio sababu ya sheitani kutolewa peponi na kutengewa moto, si ndio? Sheitani akachimba mkwara pale pale mbele ya Mungu. Sasa bwana, mimi nimekubali kuingia motoni, si ndio bwana? Lakini huyu dogo si ndo kasababisha. Sasa mimi sitaingia peke yangu, nitaenda naye huyu. Shetani jeuri sana.
Anamwambia Mwenyezi Mungu, siendi peke yangu, huyu aliyejifanya kimbelembele mimi nitoke peponi, huyu mimi ndo nitaenda naye huko motoni. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ikasemaje? Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, waja wangu vipenzi wewe hutakuwa na mamlaka nao. Waja wangu vipenzi wewe hutakuwa na mamlaka nao. Wanachuoni wa tafsiri wakasemaje? Maneno ya Allah, inna ibadi alladhina yadhkuruni, waja wangu wanaonitajataja mimi, wewe hutatoboa kwao, hutoingia nao. Wewe utaingia na hao wasionikumbuka mimi, hao utawaokota, utaenda nao, lakini wale waja wangu wanaonitaja mimi. Sawa mashekhe, wekea hapo mstari huo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na faida yake hiyo. Inna ibadi ay alladhina yadhkuruni, hakika waja wangu vipenzi wale wanaonitaja wakati wao wote. Laisa laka alaihim sultan, hutakuwa na mamlaka nao, hutaweza kuwagusa, hutaweza kuwaingia. Sasa unaposema wakati wa kutaka kufanya tendo la jimai bismillah, maana yake umeingia katika hiki kipande hiki cha Allah. Sawa sawa, kwamba yeye shetani hautoboya hata umgusa huyu mtoto. Sawa eh? Kisha aje aseme Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola wetu wa haki, jannibna shaitan, hii shughuli tunayoifanya tuweke mbali na shaitani. Sisi wenyewe kwanza, baba na mama, sisi tunaenda kuingia katika hili tendo, tuweke mbali na shaitani. Na kweli shaitani anaweza akawaingia pale katikati ya ule mchezo, mkaanza kufanya mambo ya haramu ndani ya ule mchezo wenyewe, mkafanya yasiyostahiki, kwa sababu hamko mbali na shaitani, hamkuweka ngome. Shaitani anaweza akawachezea pale pale, ukajikuta mwanamme mara kaomba afanye jambo lisilokuwa la halali, kesi inakuja kwa shehe, mume wangu jana kaniambia nifanye hiki. Tumeelewana eh? Mimi napenda sana maji haya ya afya.
Kwa nini matamu au umeamua unapenda?
Ha?
Kwa nini unapenda ni matamu umeamua tu?
Mimi nayaona mazuri sana. Allahu a'lam. Kwa hiyo weka huo mstari, choree mstari sheitani asikatize mbele yenu hapo. Mnachokifanya hiki kianze katika mazingira yanamridhisha Allah na kiishe hivyo. Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola wetu wa haki, tuweke mbali na shaitani katika shughuli yetu hii. Kila siku omba hiyo dua. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na tunakuomba Mwenyezi Mungu utakachoturuzuku katika usiku huu pia kiweke mbali na shaitani. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na kiweke mbali kile utakachoturuzuku na shaitani. Shaitani asiweze kukisogelea kabisa. Mtume anasema mwisho, faqudhiya bainahuma walad, ikiwa wataruzukiwa mtoto siku hiyo, usiku huo, lam yadhurrahu shaitanu abada. Katika riwaya lam yadhurrahu abada, shaitani hatamdhuru mtoto huyo milele milele. Mtoto atakuwa amenyooka hivi, ukimwamrisha kwenda wala humtumii nguvu kwenda madarasa, hutumii nguvu kwenye kuswali, hutumii nguvu katika kujistiri kwake, kila kitu namuona tu Allah anampeleka, anamuongoza. Lakini pia wanachuoni wanasema sio sheitani tu, hata hawa watembea usiku nao hawa wenyeji hawa wanaojiita wenyeji, wale wachawi hawatoweza kumgusa mtoto huyo.
Kamwe si sheitani wala si wachawi wanaweza kumgusa mtoto huyo. Hata wale wenye vijicho, hasad, Allah anamlinda na huyo mtoto, hataweza kupigwa na hasad. Hamna zongo, hamna nini, kile kitakachotokea ni cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini tunasumbuka jamani? Yaani unaachaje kumtaja Allah katika maeneo kama hayo, alafu ukawa umepunguza gharama nyingi sana? Dunia imejaa machawi. Tumeelewana eh? Si inshallah tuisome hii dua, muttafaqun alayhi, hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Na wakati gani unaisoma? Wanachuoni wana kauli mbili katika hili. Kauli ya kwanza, unaweza mkaisoma kabla hamjaanza lile tendo lenyewe. Wakati ule mnapasha viungo tu, bwana, tuanze kusoma hii dua. Hii ni kauli ya kwanza, na wengi katika ahlul ilm wamesema hivyo. Na kauli ya pili, wakati wa inzal. Wakati wa inzal, wakati mtu anafunga gia zile za mwisho kufika kituo cha basi, wanasema kipindi hiki aseme hii dua, Allahu bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Sawa eh? Ukisema kipindi hiko pia wanasema ni aula na ni nzuri zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakutimizia yale ambayo yametajwa kwamba shaitani hatamdhuru mtoto huyo milele. Huu ni mwisho wa mlango wetu wa 245.